Taka kufahamu mengi zaidi yaliyokuwa yakijiri katika eneo hili, na hivyo kitazama katika saidi ya huku mejiri. Bila shaka tulifika katika eneo hili tukakutana na jamaa huyu ambaye yuko barabarani akiwa amelewa chakari. Swali ni je, serikali ya kaunti ya Nakuru imeweka mikakati ipi ili kunusuru hali kama hii inayoendelea katika kaunti ya Nakuru? Jamaa huyu ambaye ukimtazama alikuwa ajielewi, alikuwa akiwa amelewa chakari. Kaka, hujambo?
Oh, sijambo, sijambo.
Ya, hebu tueleze tu tueleze tu hali iko aje katika eneo hili.
Hali si mzuri sana, jamaa wangu wengine wamekufa, hata mimi niko na bahati kuwa hai saa hizi.
Na tumeweza kuona kule Bahati watu wameweza kuangamia kutokana na uuzaji wa pombe haramu hasa aina ya chang'aa. Hebu tuelezee tu katika eneo hili na hali iko aje uuzaji wa pombe baada ya wenzako kuaga kule Bahati? Je, hali ilikuwa vipi?
Hali ikuwa mzuri sana, sijui hiyo pombe ilikuwa imewekwa nini, na sisi tukanini.
Ndugu yangu bana.
Tukanini.
Karibu akufe, karibu akufe.
Ni hali jinsi ilivyo katika eneo hili ambapo ukiona vijana hawa wanaendelea kupugia pombe haramu katika eneo hili.
Karibu
Swali likiwa ni je, ni mikakati ipi ambayo serikali itaweza kuweka ili kupiga marufuku uuzaji wa pombe katika kaunti ya Nakuru? Turejea kwa jamaa huyu kupata mengi zaidi ili atueleze jinsi walivyopokea ripoti kwa wenzao walikuwa wameaga dunia. Kaka, vipi?
mzuri.
Wewe huwezi ogopa, tumeona umeshika chupa ya pombe.
Huwa
Je, wewe huwezi ogopa kunywa hii pombe?
kwa nini mnacheza kabradhe? Kabradhe jana karibu akufe. Eh? Karibu akufe. Yeye mi nilimwokoa, si ndio? Eh? Saizi unamuoji nini? Unampeleka wapi? Achana.